Asifiwe. Karibuni tena katika kipindi chetu. Tuko Chumba cha Siri, channel ni YouTube. Karibuni sana. Nikukumbushe mawili matatu. Neno letu la ufunguzi huwa linatoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, iweni watendaji wa neno. Watu wa Mungu, tuendelee kulitenda neno. Tunapolitenda neno lazima lituvushe, lazima litukuze, lazima litutoe hatua moja na kutupeleka hatua nyingine kubwa ya ushindi. Tuwe watendaji wa neno. Usiache kulikumbuka hili neno. Ni neno ambalo Mungu ametupa kwenye hii huduma ya Chumba cha Siri. Nikukaribishe mtu wa Mungu, tuanze pamoja na nina hakika tutamaliza pamoja katika jina la Yesu. Amen. Karibu mtumishi kwa ajili ya maombi.
Tumkaribishe Roho Mtakatifu tusikie neno la leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wa rehema kwa ajili ya siku njema tena. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa ajili ya kibali hiki uliotupa Mungu wa rehema kuwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtazamaji Yesu Kristo, pia tunamzidi kumsogeza mikononi mwako. Lakini Mungu tufungue masikio Mungu wa rehema rohoni tusikie neno lako. Na somo la leo Mungu linahusu sana sisi wanawake. Mungu tutie nguvu. Utusaidie tufungue macho ya rohoni, lakini pia tufungue masikio tusikie neno lako. Tupe ufahamu Yesu Kristo pia kuelewa, tuelewe neno lako. Tufanye sawasawa Mungu wa rehema kama unavyotuagiza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa mashambulizi, vita, visasi katika neno hili ama katika kipindi hiki ambacho tunaenda kukianzisha. Roho ya uharibifu haina kibali juu yetu. Damu yako pekee Yesu kapate kutufunika wote. Kuanzia Mungu wa rehema tulioko ndani ya chumba cha siri na wale ambao wanatusikiliza ambao wanatazama chumba cha siri. Tunajifunika kwa damu yako Yesu. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Somo letu linazungumzia habari ya malezi. Na malezi mimi nimeipeleka sana kwa mama, mwanamke na malezi. Tutakaposoma ile andiko tutaona jinsi ambavyo linatuambia, kwa sababu tumeambiwa mlee. Mlee ina maana unaambiwa wewe, anaambiwa yule, anaambiwa yule, haijatofautisha kwamba mama mlee au baba mlee, ni mlee. Ina maana sote tumepewa jukumu la kufanyaje? La kulea. Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko letu linatoka kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Kama umepaona unaweza kunisomea.
Neno Mungu nasema mlee mtoto katika njia impasavyo. Narudia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepewa agizo na Mungu kulea mtoto au kulea watoto katika njia impasayo. Ni ipi? Ni njia za Mungu. Tuna maelekezo ya Mungu mwenyewe namna gani tunavyoweza kuwalea watoto wetu. Labda nielezee kitu kidogo, malezi ni nini? Manake mtu unaweza kusema, unasikia mlee mtoto malezi, mlee mtoto malezi. Malezi ni nini? Malezi ni utaratibu wa kutunza au kumlea mtu kiakili, kiroho, kimwili na kimaadili. Malezi. Malezi haya yanahitaji akili ifanye kazi, maadili yawe mema, mwili ukae sawa, kiroho, yani vitu haviachani, vinatembea pamoja. Sasa wazazi kama walezi namba moja wa watoto, wajibu wetu mkubwa ni kuwalea watoto katika hivi vitu vyote. Ni kuwalea watoto katika hivi. Tukipunguza kimoja, huyu mtoto atakuwa na shida somewhere.
Lakini hapo nachozungumzia tu, umechukulia kama ujumla vile. Ukisema tukifanyaje?
Tukipunguza kimoja.
Tunakuwa tumeharibu. Sasa hapo kuna vya rohoni na kuna vya mwilini.
Ndo maana nimesema malezi ni utaratibu wa kutunza na kumlea mtu kiakili, kiroho, kimwili na kimaadili. Sasa katika haya mambo hutakiwi kupunguza kimoja. Lazima kiroho isimame. Lazima kiakili isimame. Lazima kimwili isimame.
na kimaadili. Huyu mtoto akikutana na hivi vitu vinne amekaa vizuri, hatakuwa mtoto mbaya, hatakuwa mtoto mbaya.
Hata kuwa mtoto mbaya.
Sasa hapa shida huwa inakuja, kuna maeneo tunapunja, kuna maeneo tunapunguza, mtihani ndo unakuja hapa. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi kama wazazi. Sijajua familia zetu.
Tuanzie na rohoni. Huyo mwanamke ama huyo mzazi kumuongoza mtoto awe mtu wa rohoni au kumjua Mungu, atakuwa anavyokuwa atakuwa aanze na nini?
Mtu wa kuomba,
Kumwombea mtoto.
kumwombea mtoto.
Lakini ni kuomba tu yeye au ni kufundisha pia kumfundisha mtoto pia ajue kuomba?
Ndo hiyo mama akiwa wa kuomba, huwezi kuwa mama wa kuomba afu mtoto asijue kuomba, itakuwa ni jambo lingine tofauti.
Viwili tofauti.
Kwa hiyo mama ajue kuomba.
Tutakuwa mashaka na Mungu wako wewe.
Yes.
Wewe unaombeaga wapi? Mpaka ujue kuomba alafu mtoto asijue kuomba.
Na maana ni mama mbinafsi. Kama unajua kuomba alafu watu wasijue kuomba ni hatari.
Unaweza pia unaomba kule ukiwa kanisani, nyumbani kumbe uombe. Kama uombe nyumbani, mtoto huyu naye hatajua kuomba nyumbani.
Na tunaambiwa ibada njema inaanzia Kwa hiyo lazima vitu ambavyo uko navyo huko juu vianzie nyumbani. Vianzie nyumbani.
Amina.
Najaribu kuangalia kitu eneo la malezi, napata shida kidogo. Sijui tumejifunza tamaduni zingine, sijui imekuwaje. Sasa hivi ukiangalia malezi tunayolea watoto leo, kama vile tumeondoa kile cha kimungu, tumeingiza vya kwetu sana. Najaribu kuiangalia hiyo, au ni mtazamo wangu mimi, sijajua.
Lakini pia tumewachia watoto uhuru. Uhuru kuanzia yani hata kwenye mavazi. Mtoto anapokuwa yani kana uhuru yani, lakini unaweza kujikuta uhuru ule wewe mama umeuanzisha. Unaweza kukuta mtoto mdogo unamvalisha kitu cha ajabu. Hivi mtoto wake kwa atakubali kuvaa hata hiyo sketi kweli?
Sio rahisi.
Kwa sababu ishazoea vimjimbano, ishazoea kuvaa vinguo vijidogo. Kwa hiyo akiwa mkubwa unamwambia vaa nguo kubwa, unakuwa kama unampa mzigo.
Hawezi. Yaani sasa huyu mama vipi?
Haelewi.
Kwa sababu amekuwa na vinguo vilivyomshika vilivyofanyaje, staili fulani ambazo si mbaya, si mbaya, lakini hebu tuangalie huyu mtoto maadili, kimaadili. Mtoto amevaa kachupi kako mpaka hapa, yuko hapo na baba yake, yupo sijui na wageni, yupo sijui na tunaliona liko salama kweli?
Aliko sawa.
Haliko salama. Kwa hiyo lazima wazazi tujiangalie, lazima tujiangalie. Ndio maana tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata akiwa mzee. Ina maana ukimfundisha katika njia zile nzuri, mwanangu, uvaaji huo, Mungu atukuzwe. Kwa hiyo moja kwa moja itakuwa inamfanya hizo nguo azione kwamba si kitu salama.
Tumeingia, lakini mbaya zaidi sisi wanadamu nakuta tumeingia kwenye maisha ya kuigaiga hivi.
Na ndo shida, ndo shida. Tumeondoka kwenye hiki njia impasayo, hutaki kuiga njia impasayo ni wewe jinsi ulivyo. Ina maana kama wewe utembei uchi, huwezi kumfanya mtoto atembee uchi.
Kabisa.
Kuiga ndo kumetupeleka pabaya. Tutoke huko. Hapa familia nyingi ukiziangalia, familia nyingi watoto wanalelewa na wadada, wa mama, wanafamilia, we mjomba au shangazi, television, simu. Hivi vitu vyote vinalea watoto. Television, simu, wadada, wajomba, washangazi, sijui ni nini vinalea. Sasa nina swali hapa katika haya malezi ya hivi vitu. Usalama wa watoto wetu upo?
Mdogo sana.
Tunafanyaje?
Takuwa turudi kwenye nafasi yetu kama wazazi.
Kilichotufanya tuondoke ni nini?
Inaweza kaa pia ni majukumu ya duniani tuseme, au katika eneo la utafutaji, kwa sababu unaweza kukuta mwingine ana mazingira magumu katika eneo la utafutaji, na lazimika kutoka asubuhi sana, kurudi pia usiku. Alafu hawezi kujigawa, kuwepo nyumbani na kuwepo katika eneo la kazi. Kwa hiyo inalazimika kumwacha binti na mtoto. Lakini hapo sasa tupate neema ya kujua, ya kujipanga vizuri kwenye maisha yako, kwa sababu ukijipanga inawezekana. Ila usipojipanga haitawezekana, utajikuta kila siku upo nje. Muda wa kurudi nyumbani na ukirudi unakuta umechelewa, kuta dada ameshaandaa chakula, unauliza ameshakula? Hata labda hakujua kama amekula, atakuitikia ndio ndio. Kalala, ndio. Yaani huna hata muda basi hata kumwangalizia mtoto malazi yake kulala ni salama. Yaani ni mzima, hata kugusa tu usiku. Lakini mimi nasema pia wamama Siku hizi mtu amelala kuanzia ile kama ni saa 3 kama ni saa 4, tegemea na wewe jinsi ulivyozoea majira yako kulala. Mtu analala mpaka asubuhi, alafu huna hata muda kutembelea chumba cha watoto. Kumbe mtoto labda ameshuka hata na homa usiku, ana joto, wewe huna hata hiyo habari.
Ndo hapo nilikuwa nakusikiliza kwamba majukumu yamekuwa makubwa au mengi, wamama tunaondoka, wababa tunaondoka, hata ukirudi ule muda wa kusema basi niingie hata chumbani, wamelala ndio, lakini ingia wachungulie. Sina uhakika katika kulala huko kama wameomba, sina uhakika. Basi wewe pale pale ulivyoingia, piga hata magoti pale kitandani, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hawa watoto, asante kwa kuwa tuliwaacha wakiwa na waangalizi wao. Ninaamini Baba walikuwa mikono salama. Una wewe ni mradi umerudi kama ni kula mezani umekula, umeingia chumbani kulala.
Lakini pia mtoto kama hajashiba utajua tu huyu mtoto hajashiba.
Utaiona hata hivi.
Kwa sababu tumbo la mtoto tu likiwa limeshiba tutajua lile limeshiba ila halijashiba. Kwa sasa huo muda unakuta hatuna. Huo muda hatuna. Mungu atusaidie.
Ina maana watoto ndo tumeshawakabidhi kwa yani sisi, sasa sio sisi tena walezi.
Ni kujipanga naona
Walezi ni watu wengine. Je, huyo mtoto amechukua nini kwa dada, kwa mjomba, kwa shangazi, kwa television, kwa simu? Amechukua nini? Na alivyovichukua vimemjenga au vimembomoa? Hawa watoto tumepewa kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na Mungu ametupa hii zawadi tuitunze kwa namna ambavyo, yani kama ambavyo Irene naweza nikakupa zawadi, nikakwambia Irene, hii zawadi yako. Sidhani kama utaigaragaza. Utaiheshimu, utaithamini, utatamani kila ukitoka hii handkerchief niende nayo sehemu, hii handkerchief nilipewa niende nayo sehemu. Sasa watoto tuliopewa kama zawadi leo hatuna hata ile namna ya kuwathamini tena. Yaani naiona hiyo hali, nasema Mungu atusaidie. Kama watoto tumewaacha sana kwa shangazi, kwa wajomba, kwa wadada wa kazi, kwa wamama wa kazi, kwa simu, kwa television, kwa vitu gani, tuamini kabisa kwamba tumetengeneza kizazi ambacho ni kingine. Tumeliacha la Mungu sisi wenyewe kulea. Mungu atusaidie na kutuhurumia.
Amina.
Maandiko matakatifu yanasema na watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wetu itakuwa nyingi.
Nyingi.
Lakini leo hawa watoto ambao wanalelewa na hawa kwanza hata Bwana kumjua ni kidogo. Dada, mmeomba? Hatujaomba, tulilala tu. Aya, sasa Bwana saa ngapi hapa? Wako kwenye simu, kwenye television, ni katuni, ni picha.
Sababu TV lazima uangalie, yani hiyo wamejiwekea ni lazima, lakini hujajiwekea lazima kwamba nitakuwa kuomba. Lakini ni mwongozo pia wa familia, ni mwongozo wa mama.
Ni mwongozo wa familia kwamba basi hata tukichelewa washeni kipindi fulani, mtumishi fulani ana maombi saa fulani, kusudi hivyo mama utakuwa umechelewa, ndio huko kwenye kutafuta, hatukatai, kwa sababu usipotafuta watoto watakufa njaa. Haya yanaenda pamoja, ila bado kuna vitu tumejiwekea sisi wenyewe kipaumbele. Mimi nilibahatika kupata mtoto wa uzeeni. Nilikuwa na biashara yangu nafanya, lakini nilimwambia Mungu, huyu mtoto kwanza ni wa uzeeni, ni msichana gani nitakayempata akanisaidia kumlea huyu mtoto? Ilibidi nifunge. Unajua tuna ile tabia kwamba nitaishije? Mungu anajua, Mungu anajua.
Kabisa.
Mungu, naomba kwanza nimlee huyu mtoto, alafu baada ya kufika hatua ambazo naona ziko salama, nitajua namna gani nifanyeje nirudi kwenye biashara zangu. Nilizifunga nikarudi nyumbani kumlea mtoto ambaye mimi sijajua Mungu amenipa huyu mtoto kwa namna ipi, anataka nini, ameweka nini kwa huyu mtoto. Nimgaragaze tu na wasichana wa kazi na nini na nini na nini, mwisho wa saa kile ambacho Mungu ameweka ndani yake, kumbe nilitakiwa mimi nikitunze, kimeondolewa kwa sababu sina muda. Nikamwambia Mungu, naomba nisimame kazi, najua utaninyima maisha, utaninyima mkate wa kila siku, hebu nimlee kwanza huyu mtoto. Na namshukuru Mungu, Bwana hakuniacha, haijawahi kujaa.
Lakini ninaweza kusema kwamba hela huwa haijai. Yaani ikijaa matumizi pia yanajaa. Kwa hiyo usipojipanga kwa ajili ya kusema basi mchana kutwa alikuwa sipo, basi niwahi hata jioni nikapika chakula.
Nirudi niangalie.
Lakini watoto pia wanapenda sana chakula cha mama.
Yes,
Kama watu wanalijua hilo. Kwa sababu au ni watoto wangu ndio wanapenda hivyo, lakini ukipika chakula kama mama, hata kama kijakaa vizuri, hata kama sio chakula cha nani kiivo, wanakishangilia, wanakula kwa amani sana. Kwa hiyo tupate muda basi, kama asubuhi haukuwa nao, uhakikisha basi jioni ukaona, labda mchana ukaona, basi jioni unaweza kawacha, lakini hakikisha pia una nani kote kote.
sana.
Kwa bize kazini, lakini kwa bize pia na nyumbani.
Na nyumbani,
Kuna kitu kizuri ambacho kitafanyika kwenye familia.
yani wasikukose watoto nyumbani. Umechelewa ndio, lakini jitahidi.
Kama kuna ratiba, hebu waambie wenzako, jamani, naomba niwahi, kesho tutaliweka sawa. Lakini huku kumetuchukulia nafasi sana na huku kumepunja. Watoto tumewanyima vitu vizuri, mambo mazuri kutoka kwetu wazazi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Malezi kuharibika, kinachoharibu malezi ni kukosekana kwa maadili na kutomjua Mungu alichosema juu ya kulea watoto. Ili andiko tayari tunalo, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Mtoto akiwa na neno hawezi kuliacha. Siku moja nilikwambia, tulikuwa sisi tunaongea nini, kana kueleza, nikasema mwanangu alikuwa anaumwa, ameumwa kweli, tumbo anagaragara anagaragara, lakini mwisho wa saa alituambia fungueni Biblia, fungueni pale pameandikwa utakanyaga nge na nyoka, mnilazie hapo hapo. Ina maana ana neno ndani yake. Kama asingekuwa nalo hata hiki asingefanya nini? Asingekisema.
Asingesema, ila anakumbuka tu maneno, akumbuki tu ni kutoka wapi.
Kwa hiyo Mungu ehe, pale palipoandikwa nge na nyoka mtafanyaje sijui nini nini. He, tukashangaa na tukafungua na tukamwekea jinsi alivyotaka, akalalia. Baada ya dakika chache mtu akawa mzima. Kwa hiyo jamani, hiki kitu wakiwa nacho, kutofuata maagizo tuliyopewa na Mungu.
Ukimlea katika msingi wa Kristo, kujua neno, kusoma kwenye maombi, atakuwa vile vile. Lakini ukimlea katika msingi wa kumwambia habari ya mtaalamu, kwa sababu watu wanaita waganga wa kienyeji ni mtaalamu, tunaenda kwa mtaalamu. Kwa maana huyo mtoto akiumwa hatasema naombeni mniombee, atasema nipelekeni kwa mtaalamu, kwa sababu asipopelekwa kwa huyo mtaalamu ina maana kwamba imani yake inamwambia sasa unakufa kwa sababu hujapelekwa kwa mtaalamu. Kwa hiyo akili yake inakuwa imejengeka kule. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusijengee watoto kumwamini mwanadamu, kuamini madhabahu ama roho zinayoabudiwa. Kuna madhabahu ya kuabudu, ya kutengeneza. Unaweza kuta mtu anaabudu kabisa. Kuna wenzetu wapo wanaabudu masanamu mbalimbali. Kwa hiyo wanaaminisha watoto kwamba ndio huyu Mungu. Kwa maana hiyo sisi hatujaambiwa tuabudu masanamu. Ndio maana ukiona kina Danieli, ukisoma Danieli 3, ukisoma yote utapata kitu kizuri pale. Unaona yule mfalme alikataa kabisa, alikataa kwamba watu wasiabudu, Alisema watu wote waabudu ile sanamu la
Ndio. Ya, badala ya kumwabudu Mungu aliye hai.
ehe. Kwa maana hiyo Shadraki, Meshaki na ndio waliosimamisha ile imani, wakasababisha pia watu kuacha kuabudu ile sanamu, wakaabudu Mungu wa kweli.
Abednego. Kwa kweli
Lakini imani ile kweli kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, imani bado ipo kweli?
haipo, haipo.
Kwa sababu wale watu kina Shadraki sio kwamba walikuwa hawaoni kwamba kweli nafungwa minyororo, kweli sasa ndio tanuru limewashwa sasa, kweli sasa ndio nimefungwa, ndio napelekwa.
Yeah.
Yaani macho ya nyama alikuwa anashuhudia, lakini rohoni anasema huyo Mungu ninayemwabudu nataka fanya nini?
Yalikuwa yanaona, mimi na Mungu atasimama upande wangu.
Atakaye. Na mpaka wakafanikiwa hadi kupelekwa kwenye ile tanuru. Lakini kweli Mungu huyo unayemwabudu akawapelekea malaika kuokoa, kuwakinga watu, hawakuungua.
Nyie ingieni tu humo, nataka watu wanijue mimi.
Mpaka Yesu yule mfalme sasa ambaye alikuwa anaabudu ile sanamu na alivyokuwa ameagiza liabudiwe, na yeye akakiri akasema abudiwe Mungu wa kina Shadrach.
Wa Shadrach,
Kwa hiyo imani ile ile mnaitamani sana iendelee kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, wasiabudu ama wasidanganye.
na lazima tuijenge hiyo imani, tuijenge, tuwafundishe imani katika Mungu wetu. Tusipowafundisha, tusipowaelekeza, tusipowaambia, watabaki kuwa wakavu. Hiyo imani haitaumbika. Ina maana hawa kina Shadrach, Meshach na Abednego, wao kuna kitu ambacho wazazi wao walipanda ndani yao. Sio rahisi mtu unafungwa kamba, unafungwa nini, unaenda kutumbuzia, wangepigana, si wangefanyaje? Lakini sasa no, tunaye Mungu. Sisi tufungwe kamba, tupelekwe huko, sisi Mungu wetu yupo. Sasa watoto wetu leo wanaweza kuambia haya wanao mnani Yesu, wengine wanabaki wanasinyaa hivi. Kumbe ukinyanyua mikono hata kama risasi inaweza ikapita pembeni. Lakini watoto wetu imani hiyo hawajawa nayo. Sasa tuifundishe.
Lakini wengine si na wote walikuwa wanaabudu ile sanamu, sidhani kama ni wote walikuwa wanapenda. Ina maana kwamba ni kwa sababu tu tumeambiwa. Wamesikia sauti ya shetani kupitia mtu. Ndipo vile vile hata vijana wengi sasa hivi, watoto wetu wengi wanafundishana imani ambazo zingine zinawatoa katika mwongozo wa Kristo.
Yeah, sio sahihi, sio sahihi. Sio sahihi. Kijana mmoja, nilikuwa kanisa moja nilialikwa. Akasema, akasimama, ni mwanachuo. Akasema namshukuru Mungu nimefanikiwa kununua Biblia. Akasema nimekaa muda mrefu kila nikitaka kununua Biblia, yani nasikia kama kuna kitu kinanizuia. Lakini anasema nikashangaa nimepata pesa, na sio kama nilikuwa sipati pesa, lakini nikapata pesa nikanunua Biblia. Na Biblia niliyonunua ni elfu kama 32 kama sio 42. Akasema kwa hiyo namshukuru Mungu nimekuja unaona, yani Sasa akatokea kijana mwingine akamuuliza, we una akili timamu? Yaani hii Biblia ndio ya kwenda kununua 42,000, alafu maisha yako mengine yataendaje? Sasa wakati anatushuhudia pale kanisani, tukapata kumbe wewe
Unaona kabisa kuna wenzio wanakatisha wenzio tamaa. Mwingine anaona kabisa ni kitu ambacho nimekipata ambacho ilikuwa ni kigumu sana kukipata, ambayo pia ukiangalia ina faida sana kwake.
yani kiu yake umeona, lakini huyu anamwambia hey, wewe akili yako imekaa sawa. Unasema umeagiza Biblia sio 40,000 na ngapi, sio utaishije sasa?
Tukagundua kama vijana wengi wanakuwa wanazisikia sauti za Mungu lakini wanateseka, unakuta hata haifanyi kazi.
Yeah.
Lakini pia kuna sauti za shetani ambayo pia zinakalia watoto wetu ama vijana wetu, pia wanaona wenyewe wamekaa tu kimya wanazisikiliza zile sauti. Sababu nakumbuka kama binti alikuwa tumefanya naye huduma, anasema yeye alikuwa anasikia kama vile ni msiba unaandaliwa ambaye ni wa kwake. Akikaa sebuleni kuna picha yake ambayo akiitazama anaona kabisa ni hili picha ambaye tayari anaiona kama yuko katika jeneza vile. Kwa hiyo anaona kabisa mazingira yote ya msiba. Lakini ndani yake akasema, mimi siwezi kumwambia, hawezi kumwambia mzazi wake, asema kiangalia mzazi wake asema ana nini sijui ana pressure. Anasema ana pressure sijui ana nini, kwamba akisikia hizo taarifa kwamba atashtuka. Kumbe ni kitu ambacho cha rohoni ambacho atakuwa kifanyiwe kazi mapema.
Pressure juu.
Lakini shukuriwe Mungu, akaenda alipokuja kukutana na mimi kwa njia ya simu, sasa alipopewa namba yangu ndo akaanza, nikamwambia hakuna mwanangu, hiyo ni roho ya mauti ambayo imeandaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo hamna kuikalia kimya. Baada ya hapo nilipomwambia kaona ngoja nifunguke sasa nifanye nini?
Tandike. Nimweleze.
Nimwambie mama. Mama akaichukulia roho na yeye akaanza kuomba kufuta roho ya mauti kwenye ile eneo.
Amina, amina.
Akagundua kumbe ni kitu ambacho anatembea nacho anacho, lakini amenyamaza. Na wapo wengi vijana unakuta anatembea na kitu anajua kabisa hiki sio sahihi, lakini amenyamaza nacho.
Sio sahihi. Anacho, amekishikilia.
Hakuna kunyamaza, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu.
Atafuti mtu. Mwambie Mungu.
Hujajua jinsi ya kuliombea, mshirikishe mtumishi wako ama mchungaji wako katika usharika ambao unasali. Kuna mahali ambao utavuka.
Amina. Neno la Mungu toka Mwanzo 18:19, maandiko yanasema, kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake waishike njia ya Bwana. Unaona eh? Atawaamuru wanawe na nyumba yake waishike nini? Njia ya Bwana. Ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuwafundishe watoto. Hata kama una utajiri kiasi gani, wakishaishika njia ya Bwana, hata huo utajiri wataweza kuuendeleza.
Na bidii lazima iwepo. Asipokuwa na bidii mtoto wala hatajua kuomba, hatajua habari ya maandiko, kwa sababu atajua kumbe lazima kusoma neno.
Sio rahisi, sio rahisi.
Kumbe lazima mimi huwa nalazimika saa zingine kuchukua fimbo. Naona kama mtoto anatania kwenye maombi, mtandike kwanza na kipindi kianze upya. Sababu yani kesho hatarudia tena kuleta huo mchezo mchezo.
Lazima akili itulie. Hapa Kumbukumbu 6:7 anasema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Uwafundishe watoto wako kwa bidii. Kuwafundisha nini? Habari za mtaani? Habari za Mungu. Wakishazijua habari za Mungu, jamani, unapeta. Unapeta. Lakini wasipozijua habari za Mungu, utasaga meno. Utasaga meno. Wazazi, ukisasa tuuache. Ukisasa huu dunia huu tuupunguze. Tuwafundishe watoto vitu vya kimungu, tupande vya kimungu. Akiwa na cha kimungu atasimama nacho, lakini akiwa na cha kidunia huko chuoni yenda atakuwa oh, Mungu atusaidie.
Mharibifu namba 1.
Maadili yameharibiwa na uovu wa kuzaa bila utaratibu. Leo watoto ana mtoto lakini hatujui baba wa mtoto ni nani na hasemi. Hebu niambie, watoto 20, watoto 40 wako hivyo. Hiki kizazi kiko salama? Huyu mtoto, huyu binti ana uwezo wa kumlea?
Ngumu sana.
Bibi atafika mahali, hey! Kwa hiyo mwisho wa saa mtoto anagaraga. Ndo leo tumekutana na watoto wa mitaani. Hivi mtaa una mimba kweli unazaa?
Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anafanya naye kazi mkoa mmoja. Akaja kijana wake kumsalimia kazini. Katika kuongelea ndo akasema yani katika kuongea hiyo story akasema mtoto alimshikia nani panga, akamwambia amuonyeshe baba yake. Akasema ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo alifanya tu kukimbia sababu mtoto alikuwa ashakuwa sasa. Nikamwambia sasa kinachokufanya usimuonyeshe babake ni kitu gani?
Ni kitu gani?
Akaambia kweli Irene, sio kwamba naongea uongo wala naongea kutoka moyoni. Akaniambia huyo mtoto mimi kweli simjui babake.
Haya.
Nikamwambia yani unachoniambia mimi hata sikuelewi. Yaani umemzaa mtoto alafu naambia huna baba.
Ukiona hivyo
Akasema mimba aliibeba akiwa darasa la 7. Kwa maana hiyo yeye alikuwa ni binti ambaye hana, tusemeje? Yaani Wakiambia na wewe twende, haya twende.
Ndio hicho nitaka tukwambie.
Wakiambia na wewe twende, haya twende. Lakini nikamwambia hivi, kwa mlikuwa mnaenda gapi? Kwenye yani sehemu ambayo ni mahindi, kipindi cha mahindi ambayo masika. Ndio huko ndo ilikuwa kama ndo guest yake sasa shambani. Kwa hiyo ina maana kwamba haikuwa na kijana mmoja. Kwa hiyo sasa mimba ilivyoingia hajui ni ya nani.
Yes. Hajui ni ya nani.
Na sasa ina maana ni habari ya shule, ni ina maana wakati yuko shule kila siku kufaulu, mwingine huko sekondari huko, wewe ukajikuta una mimba alafu hujui ni ya nani. Utamwambia nani ni ya nani? Kwa hiyo nilipata wakati mgumu sana, niliumia moyo, lakini pia nilimuonea pia kijana huruma sana kwa sababu ni kijana ambao kweli usirias hajui baba yake na mama kweli usirias hajui baba yake ni nani.
Sana. Anatamani kumjua baba yake. Na katika hali ya kawaida hata ungekuwa ni wewe, eh?
Unaweza kujikuta hata kabila sasa hujijui wewe ni kabila gani.
Hujui. Wewe unajua upande wa mama tu.
Inaumiza sana.
Inaumiza. Kwa hiyo vitu
Unaweza kujikuta kwamba huyu mama sasa, ina maana kwamba ukimfuatilia kuanzia msingi wa kulelewa, msingi wake wa kulelewa haukuwa mzuri, kwa sababu ungekuwa msingi wake wa kulelewa ulikuwa uko mzuri, asingeweza kufanya hivyo vitu kabisa.
hiki kitu kisingefanyika. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Eneo la malezi ni eneo mtambuka. Tunamhitaji Mungu sana. Na hili eneo tumemwacha Mungu, ndio maana Mungu amefika mahali naye ametuacha.
Sawa, tumeangalia sana habari ya rohoni. Hapo ni kwamba natakiwa tuwe na bidii kufundisha watoto wetu kuomba, lakini yule ambaye ameshajua kusoma pia tumfundishe kusoma neno. Lakini kama unavyojua, katika madhehebu yetu tumejitahidi sana na wamejitahidi na washukuru kwa ajili ya kutupa mwongozo wa neno la Mungu kila siku. Tuna kalenda ambayo lina neno asubuhi, jioni, lakini kuna kitabu cha nyumba kwa nyumba ambaye pia kinakuongoza vizuri kabisa. Yaani wameturahisishia sana. Lakini unaweza kujikuta mtu umeona kalenda hiyo basi mwaka mzima hata uifanyie kazi. Lakini ungekuwa umeifanyia kazi vizuri taratibu na watoto wako. Kwamba unaambia leo ni nani? Unakuwa na ile tabia kwamba haya, leo neno la usiku nani ni mchungaji hapa? Watajitokeza mimi, mimi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kujikuta neno liko leo ni tarehe ngapi? Tunajua kusoma. Kwa hiyo anaangalia neno la usiku tarehe ngapi anakuja. Kwa hiyo hata kama hubiri anapojua anatuhubiri. Yaani lakini hivyo hivyo kidogo kidogo kuna kitu ambacho kinafanyika ndani yake.
Pokeeni. Ya, kuna kitu kimeshapandwa ndani yake.
Naambia wewe hubiri, yeye anaanza kuhubiri nje kabisa hata na ndoa jinsi ilivyo.
Lakini nyie mueleweni.
Anakwambia, kuna siku moja huyu mdogo alikuwa anatuhubiri, anakwambia wewe kaka leo umelala sana.
Aya, tayari ni uvivu.
Ndio mahubiri. Wewe kaka leo hujafanyaje sijui umechelewa siku kuingia.
Ni uvivu.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeye ndio mahubiri yake yale. Kwa hiyo unaona kabisa ni bidii hiyo tayari. Kwa hiyo hakuna kumwambia wewe nao unahubirije. Wewe mwache hivyo hivyo.
Ndo anacho na tukifanyia kazi. Na maana kaka hawezi kulala tena sana.
Kwa hiyo yaani nimelala sana mpaka mtoto wangu ananiambia.
Umeona mpaka mtoto leo kaliweka kwenye mahubiri.
Kwa hiyo nakuta ni vitu ambavyo.
Kwa hiyo litakuwa limemfundisha kitu.
Kwa hiyo sasa hapo tumeongelea habari ya rohoni, lazima watoto wajue kuomba, lazima mama ama baba ujue kuombea watoto wako. Umakini pia kufuatilia mwilini lazima uwepo. Tunarudi kwenye kazi za mikono ya hao watoto wetu. Tumewacha sana kwenye hizo kazi za mikono jamani. Kazi za kila siku za ndani. Kwa sababu mtoto huyo unaweza kuwa ndio mtoto wa kike ndio unaye hapo. Ukimwacha mpaka sijui kumaliza sekondari kule, ndio uje uanze tena kumfundisha tena vitu vya ndani kumfundisha, utakuwa umechelewa sana.
Umechelewa, umechelewa, umechelewa tena sana. Mama, tuamke sasa hivi. Kwa nini tuamke sasa hivi? Huyo mtoto kwanza anapomaliza sekondari, kuna viratiba vingine. Unajua watoto wetu saizi wametengeneza mazingira ya kutotaka hata kushinda nyumbani. Wanataka niende computer course, niende sijui kitu gani, sijui nifanye nini. Yaani viratiba ni vingi, mwisho wa saa unajikuta mtoto hata kusonga ugali hawezi.
Hawezi.
Mimi siku moja niliona picha moja waliituma kwenye group letu la wanawake kanisani. Nilicheka mpaka nikamtafuta yule mama, bahati mbaya sikumpata. Akasema alionyesha chapati, chapati mbili. Chapati moja ni ya msichana wa kazi, chapati moja ni ya mtoto wa nyumbani. Yaani nilicheka sana, nikamshukuru Mungu kwa sababu mtoto, nilicheka sana ile chapati ya msichana wa kazi ni nzuri.
Ya mtoto wa kazi ni nzuri,
Na sasa nikawaita watoto wangu, alikuwepo mdogo, nikaambia haya, niambie we chapati yako hapa iko wapi?
ya mtoto wa nyumbani mbaya.
Bahati nzuri anajua kutengeneza chapati. Akaniambia mama, ya kwangu hii hapa, na bahati mbaya au nini, sina msichana wa kazi. Kwa hiyo yani nilicheka nikasema hili ni somo kubwa sana kwa mama sisi.
Ni somo kubwa sana. Kwa hiyo mtoto huyo atakuta anakunywa juisi, hata juisi, hajui hata juisi inatengenezwa na anzwaje.
Hajui.
Lakini hajui, anapenda kula kuku, hajui hata kuku anaandaliwa mpaka ingie jikoni mpaka
Ngoja nikwambie kitu kimoja utakishangaa. Binti yangu alikuwa chuoni, wakapata msiba, mwanachuo mwenzao akafariki.
Kwa hiyo ikabidi wajikusanye waende pale. Wako pale mabinti walioko chuoni, ni mwaka wa kama sio haukuwa wa pili wa tatu. Wako pale mabinti wengi, mtumishi. Sasa wamekaa na yule ni walikuwa karibu naye sana. Wafanyeje? Na maana msibani lazima watu kipikwe kiliwe. Wakaanza kushauriana, tufanyeje tufanyeje? Akasema basi tununue maharage tubandike. Wakawa na muda, he, wewe unaweza kubandika maharage? Akasema mnasemaje? Unaweza kubandika maharage? Akasema yeye. Wakajichangisha wakaenda kanunua maharage. Wakasema tununue na mchele kilo 10 tupike. Nani
Alafu unaweza kujikuta anayemuuliza ni mkubwa kuliko huyu aliye.
ndo nakwambia, yani ni mabinti wa mwaka wa pili kama sio watatu. Ehe, na huo mchele tunafanya sasa tupike. Nani atakayepika sasa? Wakati ananielezea mimi huku ndani nasikia maumivu ambayo sio. Akasema, nikamwambia tumebandika maharage na hapo tukabandika jungu la wali. Akasema mama, huwezi kuamini, niliwaambia tunapika hiki chakula. Akasema ah, kama upiki wewe sisi hatuwezi. Mimi sijui hata kubandika maharage, sijui hata kuchagua. Nikasema mtoto wa chuo kikuu
Lakini leo ukiangalia ndo hicho kizazi kinaenda, unaweza kuta mnakutana hata kwenye msiba. Unaweza kukuta kwamba hata mnaambia basi bandike hata chungu ya ugali au sufuria, watu wengi wanakuta anakaa pembeni, anaogopa kupika na haribu, yani kwa sababu hajajiamini.
anakaa pembeni.
Sasa msufuria mkubwa hivi kama nyumbani wenyewe upike hata kwa sufuria kadogo kwenye msiba ataweza kupika.
Wakapika ule wali kilo 10 na yale maharage. Alivyorudi ananiambia mama, nakushukuru kwa kunifundisha kazi. Akasema nilikuwa na watu zaidi ya 20 pale, hakuna aliyethubutu kusogelea sufuria. Nikasema unasemaje?
Wanaogopa, ni kweli hiyo, na mimi nashuhudia kabisa. Watu wanaogopa kusogea jikoni kupika kwa sababu yani wenyewe wanajua. Kwa sasa
Sasa tumefundisha nini watoto wetu?
ni kitu ambacho kibaya sana.
Tunafanyaje hao watoto watakapoenda huko?
Kuna nyumba moja mkoa mmoja nilienda wakati kulikuwa kuna wageni pia, lakini msichana kazi alikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kuku wale uzuri wamefanikiwa kuwa na kuku pale. Kwa hiyo wakawa yule msichana wa kazi akanyonyoa kuku, akamsafisha, akamwambia amsaidie kumkata ili ehe. Sasa kilichotokea pale, firigisi si lazima uichane uitoe uchafu. Kwa hiyo yeye aliipika hivyo hivyo, alikuja kukutana naye uzuri mama yake alikutana naye hiyo firigisi mezani. Kwa hiyo nikasema sasa ni kitu ambacho inakuonyesha kabisa jinsi gani mtoto hujui chochote kile. Kwanza firigisi unawezaje kupika hivyo hivyo nzima nzima?
Mungu tusaidie.
Kwa kweli. Alafu ukiangalia ni binti mkubwa ambao unaweza kukaa kwenye familia yako. Mungu atusaidie sana katika eneo hili. Lakini hawa watoto unaweza bado ni mdogo, huwezi kumwacha akafuata soksi zake, huwezi kumwacha akafanya chochote kile. Kumbe tayari unamharibu mtoto pasipo mwenyewe kujua. Mtoto wa darasa la pili, mtoto wa darasa la tatu hawezi kujiandalia nguo zake. Unapiga kelele na dada amwandalie nguo zake. Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Mtoto anatakiwa alale kujua kwamba aandae nguo zake, ajaze maji yake kwenye kama ni chupa, afanye nini. Akiamka anatakiwa kujua kabisa nimepanga vitu vyangu hapa. Aanze kuvaa.
Hebu nikukatishe. Wewe ndio ulikuwa unaniambia habari ya wazazi wameenda shuleni kutembelea watoto. Wamefika shuleni, matroni amekusanya chupi, akamuita mama wa amfulie binti. Ni wewe? Basi kuna mtu kaniambia hicho kitu. Tena ni siku mbili hizi hizi.
Kwa sababu msichana hawezi kufua.
Mtoto hawezi kufua chupi zake. Kwa hiyo mama akampa chupi za miezi hiyo atakayokaa shule. Ina maana akivua sasa matroni katika kuingia akakuta lundo la chupi.
Kwa hiyo ni mipango ya mama na mtoto sasa.
Hii ni vipi? Akasema hamna shida. Mama alipofika, mama wa fulani bini fulani, yeye nakuomba. Akamuingiza bafuni, akasema chupi za binti yako hizi fanya nini? Zifue. Nilisema unachoniambia ni, akasema yeye. Kwa hiyo afanyeje sasa?
Na yeye akazifua kwa moyo mmoja pasipo kujua kwamba ni makosa anafanya. Kweli ni makosa.
Huyu binti wa kushindwa kufua chupi, ukampa chupi za miezi miwili si mitatu, kila siku hiyo, kila siku hiyo. Eh?
Kwa maana hiyo sasa natoa uwepo wengine, mtu anakuta anampa mtoto wake soksi ni nyingi kiasi kwamba avae labda pasipo wiki nzima hii asifanye kazi ya kufua.
Mimi nilimpenda huyo matron. Mama kama ana akili, kuna kitu aliondoka nacho. Wewe ukafue chupi sijui 30, sijui 40, sijui 60. Kama ni miezi miwili mmekaa shuleni, si chupi 60.
Unasababisha pia na mtoto anakuwa mchafu yule. Kwa maana akiishiwa kabla hazijafuliwa anarudia zile chafu tena.
Mungu atusaidie.
Ni hatari sana.
Wapendwa.
Inasababisha na mtoto asijue hata kuoga. Kwa maana hiyo unakuta humfundishi hata mtoto kujistiri.
Nisome ili jambo hapa. Maadili yameharibiwa na uovu wa kuzaa bila utaratibu, bila wazazi wawili kuhusika na hilo eneo. Mtoto anaweza kujilea mwenyewe au akalelewa na mzazi mmoja. Na hapa mimi ninamwangalia mama, anaweza kumlea kwa hali ambayo si nzuri. Kuna roho ya hasira ndani yake.
Kwa namna alivyotendewa. Hii inakuwa ni roho ya kisasi, anabebeshwa mtoto asiye na hatia na malezi yake hayawi mema au bora, kwa kuwa hakuna adabu inayotoka kwa baba au maonyo yanayotoka kwa baba. Kuna andiko mtumishi linasema hivi: nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Ni Efeso 6:4. Akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Ina maana hapa tunaona wababa walivyopewa taski na Mungu. Ina maana watoto kufundishwa vya kimungu, baba anahusika sana. Ni andiko hili tumepewa, si ndio? Na adabu.
Waefeso 6
Mstari wa 4.
anasema nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na rohoni.
Rohoni. Kwa hiyo baba ana kazi kubwa kuhakikisha watoto wamekaa vizuri. Lakini baba hichi kitu kama vile wameki au hili andiko walijuaje wanaume?
Sijui kama wanalijua, na anayejua anaweza kama pia halifanyi kazi au haoni kwamba lina uzito ndani yake. Ndio maana wengi unakuta amemwacha mtoto kule, anajua kabisa amezaa na mwanamke, hafuatilii mtoto, lakini pia unaweza kujikuta amefarakana na mke wake na mtoto naye akamwachia huko huko. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Kuna kitu anakipoteza kikubwa sana, au jukumu lake unakuta ameliacha mbali mno. Baadaye kuja kukumbuka mtoto akishakuwa, utalianzia wapi?
Sio rahisi.
Mtoto akishakuwa utamwanzia wapi hapo mtoto tena? Yaani anakuwa ameshakuacha.
Kwa hiyo turudi kuangalia wapi ambapo tumekosea, wapi ambapo tumeharibu, tumwambie Mungu atusamee. Tunatamani kuona watoto wetu wakitembea kwenye njia nzuri, kwa sababu huyu mtoto ni wa kwako kwa kipindi hiki, lakini anaenda kuolewa. Sasa akiolewa utaenda naye kumpikia kwa mume wake? Huwezi. Kwa hiyo tuwafundishe namna ambavyo wanaweza kwenda kusimama wenyewe kwa miguu yao huko. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Mungu atuhurumie, atufundishe sisi wazazi ama walezi ama sisi wanawake tuwe na mwongozo mzuri kwenye familia, kwa sababu sisi wanawake tumeitwa sisi ni walinzi wa familia. Kwa hiyo ulinzi wa mwilini, ulinzi wa rohoni, kumbe ni lazima ufanyie kazi. Usipofanyia kazi, kuna kitu kinaweza kikatokea ambacho ni kibaya kabisa kwenye familia. Unazalisha kitu kingine, familia nyingine ambayo si nzuri. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika eneo hilo. Na tupe pia utulivu. Ukipata utulivu mzuri, utajua kabisa hapa sijakaa sawa. Utarudi kwenye nafasi yako. Hapa kwa kweli nimeteleza, utarudi kwenye nafasi yako.
Kuna andiko mtumishi linasema, liko Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, haleluya, heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani. Kizazi chenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, haki yake yakaa milele. Umelielewa vizuri hili andiko? Huyu apendezwaye na maagizo yake, anayependezwa na maagizo, yaani kizazi, ina maana watoto wako jamani, tutake nini sasa hapa? Tutake nini kwenye hii Zaburi 112 mstari wa kwanza hadi wa 3?
Hatuna utulivu kusoma neno. Yaani asilimia nyingi, yani watu hawana utulivu kufanya nini? Kusoma neno. Kwa sababu ukisoma neno utasikia sababu ndani yako unaugua kwamba hapa kwa kweli siko sawa. Unajua neno linakuhubiri mwenyewe.
Kumbe linakwambia. Kingine cha mwisho kinachoharibu malezi, ugomvi wa wazazi mbele ya watoto. Hili jambo ni shida.
Kabisa.
Hata kama tumeumizana, tumefanyaje, hebu tusubiri watoto wasiwepo. Na hata kama tumegombana chumbani, we mzazi ukitoka, toka sura inatabasamu. Toka sura inatabasamu. Ukitoka sura imekunjama, watoto watakuuliza mama umekuwaje? Mama umekuwaje? Baba umekuwaje? Watataka kujua. Na wakishataka kujua, kwanza utawatengenezea hata mazingira magumu ambayo hata wao hata yatamani kuoa wala kuolewa. Sababu ni kila siku mama anatoka ana nundu, kila siku baba anatoka amekasirika, hana salamu na watoto, hana nini. Kwa hivi vitu tuviache, tunagombana ndio na
Lakini ugomvi wa familia, ugomvi wa wanandoa pia unakuta unaleta hadi kwa watoto.
ndio.
Ambacho inakuwa kitu ambacho hakipendezi kabisa.
Sio kizuri, sio kizuri.
Kipindi kizuri hiki natamani mtumishi tu kipindi kijacho tukiendeleze.
Waendelea.
Ila kwa sasa muda umetuacha. Tamani tumshukuru Mungu.
Amen.
Lakini hili pia hili somo kila mmoja ajitafakari, afanye kazi kwa upande wake, kwa sababu unaweza kuwa umesimama rohoni vizuri, lakini mwilini kumbe hujasimama rohoni, hujasimama vizuri. Umesimama rohoni, unafundisha nayo kusali, kufanyaje, lakini kumbe umewaacha mtoto ajue hata kufagia, ajue kufanya chochote kile. Kumbe huyu mdogo unaenda naye kidogo kidogo, unampa kutokana na umri wake, kesho utamuongezea hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima mtoto ajue hata kuunga basi hata mboga, kifikia kipindi cha kusonga ugali ana nguvu ya kugeuza ugali, utamwambia songa. Nakumbuka mimi nilianza kusonga ugali nikiwa mdogo sana sana, na wala sikupata athari yoyote. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinanishinda ugali kama na watu wengi kidogo, ndo nguvu ile ya kugeuza ule ugali. Lakini nishukuriwe Mungu, sisi watu tuliozaliwa kijijini tunasonga ugali kwa kutumia mikono yote. Umetengenezewa mafiga kiasi kwamba unalikanyaga au unapiga goti pale, unahakikisha kabisa umesonga ugali. Lakini wazazi wetu walikuwa wanatuweka wazi. Yaani sio mtoto kumbembeleza, hey, mpigie makofi nini nini. Ah, mtoto anakuambia wewe ugali gani huu? Sio nini yani anakufokea kweli kweli kiasi kwamba unasikia kuumia, kumbe nimesonga ugali haujakaa sawa. Kwa hiyo kesho utaweka tena nguvu mpya, yani lazima usonge ugali vizuri kabisa, kwa sababu ukisonga na mlaini, mbona ugali ni mlaini sana? Yaani ongeza, yani unaongeza unga. Kumbe labda yamkini nguvu yako ndo ziliishia pale. Kumbe sema kumbe bado lazima uongeze. Kwa hiyo lazima tuwe na bidii kabisa, yani bidii pia kwenye eneo la mwilini na ambapo yani bidii inatakiwa iwe bidii kweli kweli, kwa sababu watoto hawa tutazalisha kizazi ambacho ni kinakuwa mtu ni mvivu sasa, hawezi kutengeneza juisi. Matunda yako pale jikoni hawezi hata kukata mwenyewe kula, yani hawezi, anasubiri dada aje nitengenezee. Ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Amina. Na kwa sasa tufikie mwisho, tuende mbele za Bwana, tumshukuru Mungu kwa ajili ya hichi kipindi, lakini tumshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu, lakini pia tumwombe Mungu atusaidie basi, atupe nguvu, uwezo na mamlaka kulea watoto wetu, kwa sababu tulitengeneza msingi mbaya sisi wazazi, na watoto wetu hawatakuwa na msingi mzuri, kwa sababu tumeanzisha msingi ambaye si mzuri. Twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa ajili ya kusema na sisi. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya neno la leo. Asante Mungu wa rehema kwa sababu Mungu unatupekua kuanzia rohoni hadi mwilini. Asante kwa ajili ya watoto wetu uliotupatia, ni zawadi nzuri kabisa Bwana. Lakini Mungu pia tupe ufahamu, tupe Mungu wa rehema Yesu Kristo mawazo mazuri ya kuambia watoto wetu, tupe mwongozo mzuri tuweze kuongoza pia watoto wetu, tupe kujua kuomba Mungu wa rehema, tufundishe pia na watoto wetu, tupe kiu ya kusoma neno na watoto wetu tuwafundishe wasome neno. Bwana Yesu tusaidie katika eneo la malezi, peke yetu sisi hatuwezi. Umetuahidi Mungu wa rehema katika maandiko yako Isaya 54 ule mstari wa 13. Umesema watoto wetu Mungu wa rehema utawafundisha wewe Bwana, na amani ya watoto wetu Mungu wa mbinguni itakuwa nyingi. Lakini Mungu Yesu unawafundisha watoto wetu kupitia wanadamu. Mungu wa rehema Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tunaomba nguvu yako, uwepo wako. Tunaomba Mungu wa rehema pia hata walimu hawa ambao wanafundisha watoto wetu mashuleni, tunaomba uachilie neema Yesu Kristo, nguvu kwa ajili Yesu Kristo kufundisha watoto wetu. Achilia kitu juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai. Tunatubu katika eneo la malezi, hatujakaa sawa. Yesu turehemu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, naomba rehema kwa ajili ya mtazamaji huyu, naomba rehema kwa ajili ya wazazi wenzangu wote Bwana. Tunaomba Mungu tupe utulivu, tupe mwongozo mzuri Yesu Kristo kulea hawa watoto. Utusaidie Bwana, tujenge msingi mzuri juu ya hawa watoto hawa, ili Mungu wa rehema wawe watoto wazuri baadaye, ili awe mke mzuri baadaye, ili awe kaka mzuri baadaye, ili awe baba mzuri ya kutengeneza pia familia yake baadaye. Bwana Yesu tusaidie, Mungu wa rehema, tusirudi nyuma katika eneo hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunakataa roho upinzani katika eneo la kulea watoto. Tunakataa roho ya uharibifu kokote inakojiinua kwenye malango ama kwenye familia, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu tusaidie, Mungu wa rehema tuongoze vyema katika jina la Yesu. Tunakataa uharibifu, tunakataa nguvu za giza, tunakataa mashambulizi yoyote ile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hadi walimu ambao wanafundisha watoto katika Sunday school, katika shule za kikanisa, tunaweka mikononi mwako Bwana. Achilia neema ndani yao, wafundishe watoto wetu pia kuomba vizuri na kusoma neno vizuri. Watengeneze Mungu wa rehema, na wenyewe watengeneze msingi mzuri juu ya watoto wetu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Yesu tukiamini, hakika Mungu nasikia maombi haya. Sikia maombi yetu Bwana, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Amina.
Asanteni sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi chote hiki, kipindi ambacho kizuri kinatugusa sisi wazazi sana. Mungu atusaidie, atupe masikio ya rohoni tusikie neno, tuweze kufanya kama Mungu anavyotuelekeza katika maandiko yake. Usisahau kushare, usisahau ku comment, usisahau ku like. Usisahau na kumwambia pia na jirani yako, kumwalika katika channel hii ya YouTube Chumba cha Siri. Kuna kitu kizuri sana na wewe unakuwa mwinjilisti katika eneo hilo. Mungu akubariki. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Amen.